Karibu Tuzo Online.
E bwana, burudani kwenu haipo nini? Umekuja kushuhudia burudani ya Al Hilal leo?
Hapana, unajua leo weekend tena, alafu ushamaliza kazi kuja kidogo kuangalia mpira. Unajua mpira ni furaha, mpira ni burudani. Kwa hiyo hapo unapopigwa mpira na ukiwa mshabiki, ukiwa mpenda mpira pia ni vizuri kwa unakuja kuangalia wenzako wanafanya nini, kwa sababu unapoangalia wenzako unajifunza pia.
Leo utakuwa upande wa nani? Al Hilal ama Esperance Mwarabu?
Mimi leo nitaangalia mpira mzuri, ila tamshabikia huyu jirani yetu Mwarabu mweusi kidogo itakuwa nafuu, kwa sababu sio mbali sana na sisi, hata ikitokea shughuli itakuwa rahisi, ila nimekuja kuangalia mpira kwa pande zote mbili.
Bwana, wakati nyinyi mpo Botswana, kesho pia kuna burudani hapa, utakuwepo?
Hapana, kesho nitakuwa na shughuli zingine za kujenga taifa.
Si umesema weekend?
Hapana, weekend yangu haiwezi kumalizika hapa.
Kwa hiyo haiwezekani kabisa.
Nitakuwa nyumbani saa 10 pale nikiangalia, nitakuwa na familia, tuendelea shughuli zingine.
Unaona mna nafasi kesho?
Nafasi ipo kubwa kwa sababu nikiangalia saizi wachezaji, ukiangalia ingizo la kocha mpya, lakini pia kuna fitness coach pia. Naamini wachezaji watajituma na kikosi kilichoenda pia kizuri, tutafanya kitu kizuri inshallah.
Kuna watu wamesema hata kwenye vikao wachezaji wanaonekana hawana stamina, wachezaji wenu.
Hapana, ni maneno tu ya mtandaoni na maneno tu, unajua hasa timu ikiwa inapitia kipindi kigumu kama hicho, kwa hiyo mambo mengi yanazungumzwa, lakini naamini siku ya kesho wachezaji watacheza vizuri na watafurahisha mashabiki na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nikiangalia hata ukiangalia kweli wenyewe wameona kabisa timu haichezi vizuri. Naamini kesho mambo yatakuwa mazuri.
Bwana, unaweza ukanisalimia hala 5.
Achana na.
Dar es Salaam, Tanzania, na huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hapa kuna mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unawakutanisha Al Hilal ya Sudani dhidi ya Esperance ya Tunisia. Wote ni wageni, lakini Al Hilal amechagua uwanja wa Benjamin Mkapa kuutumia kwenye mechi zake za nyumbani kama ambavyo TP Mazembe aliutumia kwenye michuano hii ya African Football League. Harakati nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa zinaendelea kama kawaida, lakini na sisi safari yetu inaanzia hapa nje kukupitisha mpaka ndani utazame hali ilivyo ya mashabiki ambao wamejitokeza. Mechi ni saa 1 kamili za jioni na mechi ni bure kabisa. Ni wewe tu na miguu yako kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huku nje mambo yakiwa yanaendelea. Kesho ni Dar es Salaam Young Africans, kwa hiyo pia kuna harakati za maandalizi mengine pia yakiwa yanaendelea ya majukwaa yale ya biashara, jezi kama kawaida zipo hapa. Na mimi naanzia hapa kukupeleka utazame namna ambavyo watu wanaendelea kuingia, lakini tutafika mpaka ndani kabisa ujue idadi ambayo watu wamekwisha ingia mpaka hivi sasa. Endelea kuwa nasi, hii ni Tuzo Online. Ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki ambao wamekwisha jitokeza mpaka hivi sasa, ikiwa ni muda mchache kabla ya mechi kuanza.